Wa Nairobi.
Nikirusha mamistari viungo wenye nguo mwili hatari
Sana DJ. Busia oye! Haya, asante DJ, tafadhali, asante, nawapenda sana. Spider, usifanye nikukate mshahara bwana. Asante sana. Haya, tunataka baba ajue hili ni kongamano la chama cha ODM chapter ya Western Kenya. Nataka tuanze tujue wale wako ndani ya nyumba. Nikitaja kaunti yako utapeperusha kofia na usimame baba waone. Vihiga oye! Vihiga oye! Wapi Trans Nzoia ndani ya nyumba? Trans Nzoia oye! Wapi kaunti ya Bungoma tuone? Bungoma oye! Wapi ndugu zetu wa Kakamega? Kakamega oye! Halafu wenyeji wetu wenyewe Busia, mko wapi tafadhali? Busia tuone. Asante sana baba, hiki kinakuonyesha wazi kwamba katika mkoa wa Magharibi, chama kinachoungwa mkono zaidi ni chama cha ODM. Nataka niseme asante sana kwa timu yangu nzima kutoka Chungwa House ambao wameandaa hafla hii. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Etale kwa ile hafla ambayo umeandaa hapa. Baba alitupa amri moja akasema leo ni siku ya sherehe, hakuna maneno mingi, si ndio? Sherehe imenoga haijanoga? Wageni watazidi kuingia, wacha tuendelee na program. Naomba mtulie hapa mbele, naomba mtulie hapa mbele. Mheshimiwa Baraza yuko, yeye ni governor wetu wa Kakamega. Baba, tafadhali tutulie hapo chini. Tafadhali tutulie, wageni wakiingia wakaribishwe. Huyo ni ndugu yetu Mheshimiwa Ledama Olekina, seneta wa Narok, chama cha ODM anaingia. Baba, naomba nitambulishe wenzangu maseneta ambao wako hapa kabla sijasema mengi. Maseneta ambao wako hapa, nimemuona seneta wa Kisumu Mheshimiwa Tom Ojienda yuko pale, amechaguliwa na chama cha ODM. Halafu tuko na youth leader wetu seneta wa Siaya Mheshimiwa Oburu Odinga yuko hapa. Halafu Mheshimiwa Raila Odinga, tuko hapa na seneta wa Vihiga ambaye pia ni deputy party leader Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Alafu anaingia rafiki yangu Masai, tafadhali muache Masai aingie karibu sana Mheshimiwa Ledama, karibu sana. Mheshimiwa Raila Odinga, nataka nitoe apologies za maseneta wenzetu wengine akiwemo seneta wa Homa Bay Mheshimiwa Kajwang', seneta wa Migori Mheshimiwa Eddie Oketch. Ameingia. Asante sana, karibuni sana. Asante. Baba, mimi nitakuwa mfupi sana. Kwanza kabisa tuseme asante sana kwa wale wa makao makuu ambao wameandaa hii hafla. Naomba vijana hapa sasa tuketi vile tulikuwa tumeketi. Kuna delegates pale nyuma pia wanataka kuona Raila Odinga. Tafadhali, kwa heshima kubwa. Tafadhali tuketi, tafadhali tuketi. Tuketi tu. Hakuna kitu itaharibika, tuko hapa kwa ajili yenu. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Raila Odinga, nataka nishukuru kikosi kizima cha Chungwa House kwa kuweka hii hafla pamoja. Lakini Mheshimiwa Etale, sijaona mtu ambaye anaweza imba wimbo ya Kibukusu kutoka Bungoma. Kwa hivyo ile bonus ilikuwa tuangalie hapo itazama. Kwa nini haukuleta watu ya Bungoma pia waimbe? Lakini tunawashukuru sana kwa ile tamasha ambayo mmeandaa hapa. Baba, ngoja DJ. Baba, mwaka wa 2005 wakati mnazindua chama cha ODM, huyu Sifuna ambaye anazungumza nilikuwa kijana mdogo pale university. We, tukae chini tafadhali. Tafadhali msiwatupie vitu. Tafadhali wacha waketi watu. Tafadhali vijana, mketi ama mtaondolewa hapa, na hatutaki kuvuruga sherehe ya baba. Tafadhali.
Keti chini. Dada yangu keti chini tafadhali. Haya, wametulia basi. Wametulia. Tuendelee na program yetu. Hata nyinyi wenye mnaambia watu wakae chini, tafadhali tokeni hapo pia nyinyi. Tafadhali. Mama yangu Etale, niondolee hao kina mama hapo tafadhali. Asante sana. Haya, tuendelee. Mheshimiwa Raila Odinga, mwaka wa 2005 wakati mnazindua hiki chama cha ODM, I was a university student at the University of Nairobi. Sisi baba ndio wale tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park mwaka wa 2002 tukisema yote yawezekana bila Moi. Baba, sisi ndio wale ambao tulipewa kura ya kadi ya kupiga kura mara ya kwanza mwaka wa 2002. Na wakati ule ulikuja pale Uhuru Park ukatuambia Kibaki tosha, na sisi sote tukatii, tukafuata mwito wako, tukapigia Kibaki kura. Kufikia mwaka wa 2005 wakati tunaenda referendum ya 2005, baba, sisi ndio vijana tulikuwa tunaimba tunasema katiba aliyotuahidi Mheshimiwa Raila Odinga sio ile ambayo Kibaki alikuwa ametuambia, na tukaangusha hiyo katiba ya Kibaki. Najivunia sana kwamba miaka 20 baadaye mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho mmekikuza kwa damu, kwa jasho na kwa matabu mengi sana. Baba, ombi langu ni kwamba wengine ambao wako nyuma yetu kama hawa ndugu zetu kina Kasmuel watasimama hapa Busia miaka 20 kutoka leo wakisema kwamba chama cha ODM kinaendelea, na hiyo ndio kitu tunajivunia, si ni kweli? Mheshimiwa Raila, mimi kama katibu wako, ukiangalia sajili ya vyama, msajili wa vyama alichapisha vyama zaidi ya 100 vimesajiliwa Kenya hii, lakini baada ya yeye kufanya audit ya vyama, chama kimoja pekee ndio kinasimama na sheria na ni chama cha ODM. Kupitia kwa nguvu zako Mheshimiwa Raila, wewe ulitupea amri kwamba pale Machungwa House, makao makuu ya chama, tufungue afisi katika kaunti zote 47. Ninavyozungumza leo najivunia sana kama katibu, chama cha ODM kina ofisi katika kaunti 44. Mujipigie makofi chama cha ODM. Na hizo tatu zimebaki. Baada ya uchaguzi ambao tulikuwa tumeandaa, tutaenda kule kuzindua afisi za chama ili chama kiweze kukua. Wengi wanajiuliza chama hiki ni nini imeweka chama cha ODM mpaka sasa. Ukiangalia katiba ya ODM kipengee cha 7 inasema ni maadili gani ambayo chama cha ODM kinasimamia. Chama ambacho hakina maadili hakiwezi kudumu. Chama ambacho kinabuniwa tu eti kwa sababu ya uchaguzi haviwezi kudumu. Ni vyama ngapi tumeona hata wametoa marais lakini sasa hivi hawapo. Chama cha PNU cha Kibaki kiko wapi? Sisi bado tuko, si ndio? Chama cha TNA mnajua mahali kilienda na walitoa rais, si ndio? Bado, lakini ODM iko, na ni kwa sababu tuna kitu kinaitwa maadili. Maadili yetu, ukisoma katiba ya chama itakwambia chama hiki ndio chama cha kusimamia wanyonge, chama cha kusimamia haki, chama cha kusimamia demokrasia, chama cha kuinua akina mama na vijana wetu na wote ambao wamekandamizwa katika miaka mingi hii ya Jamhuri ya Kenya. Iwapo utajikuta siku moja umepotea, hujui ODM inasimamia nini, kumbuka tu ukiulizwa swali ujiulize na wewe, hiki kitu ambacho naambiwa nifanye ni haki ama si haki? Ukipata jibu ya hiyo swali utajua msimamo wa chama cha ODM. Kwa hivyo ombi letu tukiwa hapa Western, na wengine wanauliza kwa nini tulileta hii hafla Busia. Tumeleta hii hafla Busia kwa sababu ukiangalia kwa sajili ya wanachama, Mheshimiwa Raila Odinga, kaunti ya Busia ndio nambari 1 kwa usajili wa wanachama Kenya nzima. Kwa hivyo tunataka tutoe shukrani yetu kwa watu wa Busia, na hata wakati ambapo mlienda kupiga kura mmetupatia governor ni mtu wa ODM. Women rep mmetupatia Kipepeo mtu wa ODM. Si namna hiyo? Na wabunge chungu nzima pamoja na MCAs majority wako ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi nataka kuwaomba, nataka kuomba tuendelee na huo msimamo, kwa sababu Wakenya wengi wanategemea chama hiki kukomboa taifa. Na mimi baba, nataka kukuambia hawa ndugu zetu wa Western, Osotsi amefanya mikutano Vihiga, amefanya mikutano Kakamega, amefanya mikutano Bungoma.
Hawa ndugu zetu wanasema wanakuamini Baba Raila Amolo Odinga kwamba uamuzi ambao utachukua kwa ajili ya mustakabali wa chama hiki utakuwa ni uamuzi ambao utakuwa in the best interest of the Orange Democratic Movement and in the best interest of the people of Kenya. Mimi kama katibu mkuu nataka nirudie ile oath ama ile inaitwa nini? Yeah? Inaitwa nini ile oath ambayo tulichukua? Tunachukua oath kama viongozi wa chama kwamba tutakuwa waaminifu kwa chama na kwenu kama nyinyi ambao ndio mabosi wetu. Tutakuwa waaminifu kwa maadili ya chama cha ODM na hakuna siku ambayo tutaondoka kando na maadili yetu ya kuwatetea wananchi na kusimama na haki, demokrasia na kuinua wale ambao wako chini. Asanteni sana. Nataka kwa fursa hii Mheshimiwa Raila Odinga nimkaribishe
Wabunge od bura to somo katiba. Agwambo wuo nyamego mekika. Mama loko chike bende onge tinga wuo nyalego romo telo. Amolo tinga.
Haya, Mheshimiwa Raila, kwa dakika moja tu nimewaambia hiki chama ni chama cha kitaifa. Mimi nikishuka gari yangu Mandera napokelewa na mbunge wa Mandera East kwa chama cha ODM Mheshimiwa Weitan. Si kuzungumza, tunazungumza na niko na chairman wangu Mandera. Nataka baba, viongozi wa chama cha ODM mashinani, machairman wote ambao wamefika katika hii hafla wasimame tafadhali, nataka niwatambulishe. Asante, unawaona pale, naona pale, muwapungie mkono, wanaongozwa na vice chairperson. Ungekuja unipatie hiyo list yao viongozi wote tafadhali, kwa haraka sana, lazima tuwatambulishe. Namuona chairman wangu wa Bungoma yuko pale, nimemuona chairman wa Mandera ambaye alipanda basi mpaka Addis Ababa kwa ajili ya shughuli ya baba, anaitwa Nuskilo Fara Maalim, yuko hapo. Ehe, leta hiyo list haraka bwana Zebedi, haraka mpishe pale.
Shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Haya, yeye mwenye kuleta list anaitwa Zebedio Sabwa, yeye ni chairperson wa ODM Vihiga County. Tuko na Mheshimiwa Dickson Manyara. Dickson Manyara ni chairperson wa ODM County ya Nyandarua. Ukifika Ol Kalou utapata bendera ya ODM inapepea. Tunaye Joseph Kemboi ambaye ni chairperson wa Uasin Gishu. Wanasema Eldoret hakuna ODM. Shuka Eldoret uulize Kemboi yuko wapi, utapata ofisi ya ODM. Tunaye James Muchai kutoka Tharaka Nithi baba. Tunaye mtu wa ODM chairperson Tharaka Nithi yuko hapa. Tuko na chairperson wa Kisumu Paul K yuko wapi? Asante sana. Tuko na Honorable Ali Machani chairperson wa Bungoma. Tuko na Rafat Wakat kutoka Lamu baba yuko hapa kwa ajili ya sherehe hii. Tuko na David Cheruiyot, ukifika Bomet uliza David Cheruiyot atakupeperushia bendera ya chama cha ODM. Tuko na Councillor Nicholas Tum ambaye ni chairman wetu wa Kericho County, yuko hapa mheshimiwa baba. Wamfanyeje yule Mutulu? Yeye ni mtu wa baba Raila Amolo Odinga pale Machakos. Tuko na Bernard Miruka, rafiki yako kutoka kitambo baba, ndio huyu chairman wako wa Nakuru County. Niko na Joseph Akaule. Akaule mtu hiyo jina mnasikia inaweza kuwa inatoka wapi? Akaule ni chairman wetu wa West Pokot, yuko hapa, mzee amesimama na chama miaka mingi sana. John Chebi ambaye ni chairman wako wa Elgeyo Marakwet, mheshimiwa Rai, yuko hapa. Alafu tuko na Ginton Ginton Mwachofi yuko wapi? Yule pale chairperson wako wa Taita Taveta. Alafu nimemaliza na Yusuf Farah Maalim, nilikuwa nimekutambulisha chairman wa Mandera. Alafu tuko na chairman wetu wa Laikipia wako Dabaso. Asante sana. Ali Hassan wa Isiolo yuko wapi? Ametoka, sawa. Alafu mzee Hassan Mwanyoa mwenyewe, mzee kutoka Kwale, pamoja na rafiki yetu kutoka Turkana anaitwa Paul Lokopir. Paul Lokopir, msimamizi wa chama pale katika kaunti ya Turkana. Pius Kithome yuko wapi? Asante, nimekuona mzee Kithome. Thank you so much for joining us. Hao wengine ni magavana wenyewe watajisemea. Kwa hivyo kwa fursa hii DJ, naomba uniwekee mziki ambao utanikumbusha maandamano. Wewe Spider, wewe tuwekee muziki itanikumbusha ile tear gas tumekula.
Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura wa
Haya, tukaribishe National Chairperson, Gavana wa Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga. Pole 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 kidogo pale, watu wa usalama watusaidie pale, lile bango limeanguka. Hakuna cha msiwe na wasiwasi. Tuondolee ile bango limeanguka tafadhali.